Mungu, Mungu wa mbinguni, unayetenda makuu na ya ajabu mno, ndiye tunayekuita tukiwa na imani kubwa ya kwamba wewe ndiye unayekuja. Na hivyo tusaidie, wadogo kwa wakubwa, wanaume kwa wanawake, tuweze kuona uso wako siku utakapokuja. Na hivyo tunakualika katika mikutano hii, neno lako linapoenda kufunuliwa kwa mara nyingine tena juu ya kweli za Biblia, tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuelewa maandiko yako, ili baada ya maisha haya tukakushangilie, maana wewe ndiye Mungu wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Hebu katuinue tena mioyo yetu katika viwanja hivi, tukaendelee kukutukuza na kukuabudu katika roho na kweli, kwani tunaomba na kuamini ya kwamba utamtumia mtumishi wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nasi utatutumia kuisikia sauti yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu tutendee haya, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Furaha ya huyu Yesu anayekuja ni ili tuokolewe. Ninajua hakuna mtu asiyeabudu kati ya wote tulioko hapa, na kwa bahati mbaya mwanadamu ameumbwa akawekewa ibada ndani yake ili aabudu. Na sasa mwanadamu akikosa cha kuabudu anaweza kwenda kuabudu hata mti. Ndio maana Wamasai walipoangalia mlima Meru wakasema ni mlima wa Ngai, wakaanza kuabudu. Lakini Wachaga nao walipoiona Kilimanjaro na theluji yake, mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro hii kule Moshi vijijini katika kata ya Uru Mashariki, ni ndiko nilikozaliwa. Sasa kule si tulikuwa tukiangalia mlima Kilimanjaro, wazee wanasema huyo, wanasema ni Rua, yani Rua ni Mungu kwa wale Wachaga wa kule maeneo ya Uru kule. Lakini pia ukijaribu kuendelea unakuta watu wanaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu. Na jambo hili Mungu alikusudia wanadamu wote wamwabudu, lakini shetani akaiba mioyo ya wanadamu ili imwabudu yeye. Na somo la siku hii ya leo nimelipa kichwa kinachosema jirani yangu, kumbuka yupo adui mwangalifu. Jana tumeanza na somo la kumkumbuka mke wa Lutu. Tutakuwa tukijifunza siku zote masomo ya kukumbuka, kwa sababu si vitu vigeni tunavyoongea hapa. Hiyo Biblia ndio kila siku unaisoma kanisani. Hiyo Biblia ndio ambayo unaibeba kila siku. Hakuna kigeni. Lakini kwa sababu Biblia ni kubwa, mimi nilichokuja kufanya kwa sehemu zile ambazo Mungu amenisaidia kupata uelewa ndani ya hiyo Biblia uliyopo, ninakuja kukukumbusha kwamba hiyo Biblia ulionayo kuna kitu fulani kimeandikwa humo ndani, ili kwamba ukifuate uokolewe, kwa maana usipokifuata hutaokolewa. Kwa hiyo sitakuwa jirani mwema kwako kama sitakuambia. Na ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 3, ukisoma hiyo sura yote utakuta mahali ambapo Mungu analalamika kupitia kinywa cha nabii wake Ezekieli. Anamwambia mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Wakristo wote mnaonisikiliza na wale ambao mtaingia katika Ukristo, na ndio maana tunajifunza habari za mambo ya historia ya Ukristo ili tuweze kuelewa Ukristo uliingiaje, ulitoka wapi na kanisa mwanzo wake ni wapi. Tutajifunza katika vile vipindi vya jioni. Lakini Wakristo wote Mnaonisikiliza katika siku ya leo, Mungu amezungumza jambo hili kwa sababu unaposema Israeli ni wale wote ambao tuna Israeli ya kiroho, na ile iliyopita ilikuwa ni Israeli ya kimwili ambao walikuwa wakisafiri wale wazee wetu, Mungu akiongea nao. Lakini toka Yesu Kristo amwage damu yake pale msalabani akatufia sisi, basi kilichobaki sisi tumekuwa wazawa wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Na tunapofikia kusema Ibrahimu, bila shaka utagundua kwamba Ibrahimu alikuwa ana watoto wawili, Ishmael pamoja na nani? Na Isaka. Na katika hawa watoto wawili ndipo unapopata vizazi vyote vya dini mbili kubwa duniani, kwa maana ya Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo unakuta tena hata ukija kuangalia, kumbe tumetoka kwa baba mmoja. Unakuta huku mmoja, hawa wamepitia kwa Ishmaeli, hawa wamepitia kwa Isaka, lakini wote ni wazao wa Ibrahimu. Na Ibrahimu huyu ambaye tunamzungumzia katika siku ya leo ndio Ibrahimu yule yule ambaye Mungu alisema wote watakaomwamini wakawa na imani kama ya Ibrahimu, hao ni wazao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kwa hiyo bado mafundisho haya yanatufaa sote tunaosikiliza. Na mimi sasa katika maeneo yale ambayo Mungu amenijalia kuyaelewa, ninajua jirani zangu mlioko hapa, jirani zangu wa Lokoro, jirani zangu wa Kikelelwa, nimeona nije niwaambie. Jana nikawaambia kuna mahali Yesu aliona hawa watu wasipoambiwa kukumbuka watapotea. Na jana nikawaletea somo la mke wa Lutu. Nimeleta somo la mke wa Lutu mahususi kwa sababu moja tu. Lutu, kama jinsi tunavyofahamu, mke wake aligeuka kuwa jiwe la chumvi. Sasa Yesu anaposema tumkumbuke mke wa Lutu, sio katika mema, ni katika mabaya ya kutosikia sauti ya Mungu inayosemwa katika neno lake, na mwisho unageuka unakuwa jiwe la chumvi. Sasa tunaambiwa mkumbukeni mkewe Lutu. Jana tuliona na tukaona kosa kubwa ni baba asiyeshauriana vizuri na familia, akaibeba akashauriana tu na Ibrahimu baada ya kutamani sana kwenda eneo lenye maslahi ya kimwili, kwa maana kule Sodoma, lakini akaibeba familia kule, familia yote ikaharibikia huko.